Yule dada poa akawa mjamzito. Kwa hiyo yule dada naweza nikasema nilistopisha, yani shughuli zake zote hizo za anasema shughuli za ukahaba nilizistopisha.
Hapo hapo kabla sijakukatisha, umesema kwamba kadiri mahusiano yanavyozidi kuendelea, umesema si unajua tena, yani ujue mkisha, yani ushaelewa mtu mzima. Kwa hiyo niseme kashakuwa mjamzito pale. Niseme kwa huyu mwanamke wako kweli hakuwa na watoto, labda niseme kitu kama hiko.
Mtoto naweza nikasema yule mwanamke bana ambaye nilikuwa naye mule ndani, yeye alikuwa ni sister du, lakini yeye kidogo alikuwa anajifanya education, yani ana elimu ya kutosha sana. Kwa hiyo muda mwingi naweza nikasema anatumia hizi P2. Kwa hiyo ujauzito ilikuwa ni ngumu sana kuweza kukamata. Huyu huku dada poa, yani naweza nikasema wakati nakutana naye ilikuwa ni rahisi sana kushika ujauzito. Yes. Baada ya huyo mwanamke kuondoka, kwa hiyo mimi kwenye moyo wangu mimi nikaona ni fresh tu, amani tu, kwa sababu huko nyuma tayari nilikuwa nina mwanamke ambaye ananikea kuliko hata yeye. Kwa hiyo hata alivyokuwa ameondoka, naweza nikasema moyo wangu ulikuwa mweupe kabisa. Yeah.
Haya, kwenye mahusiano lazima kuna vitu ambavyo hata niseme wazazi lazima wafanyeje, wajue. Hivi niseme kwa upande wako blaza kaka, wazazi wako hawakujua kama ulikuwa unaishi na huyu mwanamke ambaye kwa sasa hivi kashaondoka na upo naye kwenye mahusiano? Haupo naye?
Walikuwa wanajua kwa maana hata wakati naenda nafanya process za kuishi naye niliwashirikisha wazazi wangu na wazazi wake pia nilikuwa nimewashirikisha. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kumbe walikuwa wanajua.
Kwa hiyo hata alivyokuwa ameondoka wazazi wakunipigia simu, kwa hiyo wakajua tu hadi mambo ya vijana, kwa hiyo hivyo yani.
Kwa hiyo maana yake kiujumla wazazi ni hawakulizia, yani kusema kwa nini huyu mtoto wetu kaondoka, au
Wazazi wangu mimi wanaga hizo kuanza kwa wazazi wake labda.
labda niseme kwa upande wa pili, maana ukuta labda kwa wazazi wako, sababu wenyewe wameshatoa mahali. Umeona? Kama tushatoa mahali mwanamke mwenyewe kaondoka, sasa si tufanyeje?
Ni hivyo tu. Kwa hiyo upande huu wa pili mimi ikabidi nianze tu maisha mengine hivyo. Na huyo mwanamke wangu sema alikujaga tena kusikia story kana kwamba huyu bwana yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona?
Mpaka kupeana ujauzito, huyo mwanamke akusema oya blaza kaka, hebu nipeleke basi kwa wazazi wako. Kweli hakusema kabisa?
Tulishaendaga, niliwaambiaga wazazi wangu, niliwaambia kuna mwanamke mwingine ambaye nataka nimuoe, wakatuambia ni nani hivyo. Kwa hiyo nilikuwa tu nawaambia ipo siku nitakuja nimlete. Kwa hiyo kwa wakati huo huyo mwanamke mimi tayari nilikuwa naishi naye. Umeona? Baada ya hapo huyo mwanamke yeye alikuwa kwao anatokea Tanga. Baada ya hapo siku zimekuja kwenda, siku zimekuja kwenda, yule mwanamke alikujaga kusikia maneno ya sintofahamu. Hayo maneno naweza nikasema kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wananijua mimi, walikuwa yani naweza nikasema walikuwa wanamjaza yule mwanamke. Yaani mimi wakati naishi naye yule mwanamke alikuwa ni mzuri, pamoja na kuwa dada poa, alikuwa ni mzuri, lakini kadri siku nilivyokuwa nazidi kuishi naye naweza nikasema uzuri ulikuwa mara 200. Alikuwa ni mzuri sana, yaani kiasi kwamba ulikuwa ukimface kwa mara ya kwanza uweze ukasema huyu mwanamke amewahi kuwa kahaba.